Yana hatari sana, maana yanavuruga mpaka mema yote, japokuwa baya kwa baya moja kwa moja, lakini kuna mabaya mengine yanavuruga amali yako yote uliyoifanya, habaa manthura, inakuwa ni vumbi lipeperushwa na upepo, hukufanya kitu. Kama ushirikina utakufisidi, uchawi utakufisidi, kula mali ya yatima itakufisidi, hakibaki kitu kwa hakika. Kukimbia katika mapambano ya jihadi kutakufisidi, kutakufisidi. Ittaqu sab'a almubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kumwangamiza mtu, miongoni mwake ni kama hayo. Lakini baya linakwenda kwa baya ule ule, haipelekwi baya katika kuongezewa mara 10 kwa moja mpaka 700 mpaka zaidi na zaidi, la. Lakini kuna baadhi ya mabaya yanafanya mpaka Mwenyezi Mungu aghadhibike, afungilie mbali mlango wa toba. Kuna baadhi ya mabaya au yaafu, au Mwenyezi Mungu akipenda atasamehe ubaya. Ubaya kawekea moja kwa moja, lakini kama ataona mja wake anatubia, atamwona mja wake anaona uchungu, na ni kwamba ana azma ya kutokurejea tena katika ubaya ule, basi Mwenyezi Mungu yaafu Allahu, atasame Mwenyezi Mungu. Walan yanjua. Kisha napenda ufahamu Abu Saidi, hakuna atakayeokoka ahadun minkum, hata mmoja miongoni mwenu, biamalihi, kwa sababu tu ya kwamba anaokoka kwa kitendo chake. Hii qultu, ama hapa tena Mtume kanipa mzinga mwingine, hata nikifanya nini? Nikamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe vile vile hutookoka kwa amali yako mwenyewe? Qala, Mtume kajibu, wala ana, hata mie vile vile sitaokoka hivyo, illa an yataghammadani Allahu birahmatin, isipokuwa akinigubika akanifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kama Mwenyezi Mungu atanifunika rehema yake, basi naam, nitaokoka. Usije ukafika pahala mpaka ukaona kibri. Kweli imewekwa kwamba utaona jema lako na baya lako, lakini kama unakuwa unafanya kwa kibri kiasi cha kumwonyesha Mwenyezi Mungu, mimi nafanya, utaona, nitakuonyesha, nione kama mkweli, nitaona yote. Na hata yule kikongwe aliyoko mwituni yule hana mtu kumtazama, kama nitakwenda mimi nitaonekana vile vile. Yaani ukifika pahala kama kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumtega, wafanya kwa jeuri sasa, kwa majivuno, yaani kama kwamba unalazimisha lazima liwe, ufanye wema wako huko ukiwa na tadarrui, unaomba na unastahi sana. Hufiki pahala ukajisifu kwamba mimi nishasali miaka 30 na akijapatapo kunipita hata kipindi kimoja cha jamaa. Mimi nyie mnaanza leo, kwangu mimi nafikiri kitu cha ajabu sana hicho. Nimeanza miaka mingapi kufunga mimi? Hicho kitu kwake si kitu kipya kwangu mimi, kikukuu sana. Unakuja mpaka unafanya kiburi kwamba umeanza zamani kufanya ibada. Anaweza kukupita aloanza leo. Hivi ndivyo ilivyo. Anaweza mtu kusilimu leo hivi na akawapita Waislamu wote, itegemea imani yake ilivyo na tadarru alionayo kwa Mola wake. Na anaweza kuanguka mtu kwa sababu ya kiburi chake, kwa kujiona kwake tu ya kwamba yeye amekuwa ni Muislamu tangu na tangu, ni Muislamu wa kuzaliwa, ni Muislamu hivi na hivi. Ni kwamba madhali sasa anaacha kufanya mema kwa sababu kafanya sana. Sasa wanaosimu leo wao ndo wamekuwa tunu sana hizo amali. Kwangu si tunu mie hiyo, nimefanya na kufanya we miaka na miaka. Hapa kwa hakika patamponza mtu. Muumini anatakiwa siku zote awe ni mnyonge. Mtume wa Mungu anaulizwa, hata wewe haikufanya kuokoka mema yako? Akasema halwa wala ana, hata mimi vile vile, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu minhu birahmatin, isipokuwa atakaponifunika kutokana na yeye Mwenyezi Mungu rehema zake.